Bwana, tukapate kukuona wewe ukijifunua kwetu kwa namna ya kipekee. Asante kwa sababu siku hii Bwana tunaamini ni siku ya kipekee, na Mungu tunaamini utakwenda kuwa pamoja nasi, utakwenda kusema nasi, na utakwenda Bwana kuzungumza nasi katika maisha yetu, kwa ajili ya maisha yetu Bwana, na kwa ajili ya kazi yako mtakatifu mtakatifu. Oh, tunalibariki na kulitukuza jina lako Bwana wa majeshi. Baba, anza nasi tena katika ibada hii. Tunakukaribisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, karibu kwa ajili ya kila mmoja anayefuatilia ibada hii, kazungumze naye pia Bwana. Kwa ajili ya kila mmoja atakayefuatilia hata kwa siku nyingine ibada hii, Bwana naomba ukapate kuonekana juu yake. Tunalitukuza na kulinua jina lako Mfalme wa Falme, kwa kuwa wewe ni mweza, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa wewe ndiwe Bwana, hakuna Mungu mwingine. Tumekuja kwako, tumekukimbilia wewe Bwana wetu wa majeshi, kwa sababu Mungu, hakika msaada wetu ni kwako. Hatuna msaada mwingine Bwana. Wengine wanataja magari, wengine wanataja vitu mbalimbali, wanakwenda kwa waganga, wengine wanataja Bwana magari yao na farasi, lakini Mungu, sisi tumekimbilia kwako. Tumaini letu liko kwako, nguvu yetu iko kwako Bwana. Tunayaweza mambo yote katika wewe Mungu unayetutia nguvu. Hakika Bwana, tunafahamu dunia hii imejaa mambo mengi, lakini kupitia jina lako Mfalme wa Falme, lakini kupitia neema yako Bwana ambayo tuliikimbilia, Mungu utakwenda kutushindia, utakwenda kutupigania Bwana, na utakwenda kutusaidia mtakatifu mtakatifu. Ndipo saa Bwana tumekuja kwako, tusikie kutoka kwako. Ndipo Bwana tumekuja kwako, tukuombe wewe Mfalme wa Falme, ili Mungu utakapokuwa ukijibu maombi yetu Mfalme wa Falme, Bwana utakao kutufanikisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakutukuza na kukuheshimu. Amen. Karibu katika ibada ya Morning Glory ya siku ya Ijumaa hapa VCCT, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kukupa neema wewe ambao unaweza kufuatilia ibada hii. Na ni kawaida yetu kanisa la VCCT tunakuwa na ibada za asubuhi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka ile saa 1 kasorobo, na tunakutana siku ya Jumatatu, tunakutana kwa njia ya mtandao namna hii, lakini siku ya Jumanne tunakutana hemani kanisani Mbezi Beach, na Jumatano na Alhamisi pia tunakutana asubuhi ana kwa ana, lakini siku ya Ijumaa tunakutana kwa njia ya mtandao, tunajifunza na tunamwomba Mungu ili Bwana akapate kuanza nasi na akapate kutupa neema ya kutembea katika siku hii. Na imekuwa ni baraka kila wakati tunapokuwa tunahudhuria ibada hizi za Morning Glory. Na nikutie moyo mpendwa unayeangalia, basi na wewe endelea kufuatilia ibada hizi. Na tunapokwenda, kabla hatujaanza, ninapenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amekwisha kwa kuniwezesha kusimama mbele yako na kwa fursa hii, lakini pia nimshukuru mchungaji kiongozi wa kanisa hili Dr. Huruma Nkone kwa kuweza kunipa nafasi ya kusimama mbele yako tuzungumze asubuhi hii ya leo. Mungu ambariki sana pamoja na mama. Na basi nikukaribishe wewe ambao unafuatilia kwa njia ya mtandao. Hebu basi tukaende pamoja, tutakuwa na muda mfupi sana wa kuangalia neno la Mungu kwa kifupi, lakini pia tutapata muda wa kwenda kuomba na kumwomba Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Tukapate tu neno la kututia moyo, neno la kusimama nalo kwa siku ya Ijumaa ambayo itaendelea kutupa nguvu pia hata kwa juma jingine au kwa weekend hii. Juma hili tumekuwa na mtiririko wa masomo, tunajifunza habari ya ushirika na Mungu. Toka tumeanza Jumatatu tumekuwa tukifuatilia hiyo somo na tumepita hatua kadhaa kadhaa. Na nipende kusema tu kwamba hii ni mwendelezo wa somo la mwezi huu kwa kanisa la VCCT ambayo imekuwa ni ushirika. Kwa mwezi wa pili Sisi tulisimama kwenye somo la ushirika. Mchungaji wetu kiongozi kwa maono aliyopewa na Bwana amekuwa akitupitisha toka tulipoanza huu mwezi, pamoja na watumishi wengine wengi amekuwa akitupitisha. Kwa hiyo tunajifunza habari ya ushirika, na sasa tunasema ushirika na Mungu. Na kwa kifupi tulizungumza habari ya ushirika toka tumeanza wiki hii. Tukasema ushirika tunaanzia wapi kwa washirika na Mungu? Tulisema lazima tukutane na Mungu. Na baada ya kukutana na Mungu, basi tunafahamu Mungu ni mtakatifu. Mojawapo ya quality kubwa sana za Mungu ni utakatifu. Kwa hiyo ili tukutane na Mungu lazima sisi tutakasike, tutakaswe, twende msalabani, maana ndio mahali pekee ambapo tunakwenda tunaweza kutakasika na dhambi zetu. Kwa hiyo tukajiona kwamba hiyo ndiyo pointi ya kwanza au hatua ya kwanza kupata ushirika na Mungu. Na baada ya hapo tukajifunza habari ya ili tujenge ushirika wetu lazima tujitenge na uovu. Tusiwe tu wa kwenda mara moja msalabani tukatakasika afu baadaye tukarudi kwenye dhambi. Hapana. Tujenge tabia, tukae katika, tujitenge na uovu wa aina zote. Na tuliona habari za kina Mfalme Uzia kule. Na basi pia jana tumeangalia habari ya kujenga ushirika kupitia kumtumikia Mungu. Nayo tumeona kwa kifupi namna ambavyo tunaweza kujenga ushirika wetu na Mungu kupitia kumtumikia. Kwa kuwa hilo ndio agizo kuu. Sisi ni watoto, lazima tufahamu sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo ili tuwe na ushirika na Mungu lazima pia tumtumikie Mungu. Tunajengwa katika hilo. Kwa hiyo basi na leo tunapokuwa tukihitimisha mambo haya ambayo tumekuwa tukijifunza toka tumeanza hili juma, basi ningependa tutaangalia kwa kifupi sana. Jana tulisema kumtumikia Mungu, leo ni kutumikiana sisi kwa sisi. Kutumikiana sisi kwa sisi. Kama unaandika basi unaweza ukasema kutumikiana sisi kwa sisi. Na labda niseme tu ni kwamba kabla sijasoma maneno ya Mungu ni kwamba sisi ni mwili wa Kristo na tunafananishwa na mwili, kwamba mwili ulivyo na viungo vingi. Sisi tunafananishwa na mwili ambavyo ulivyo na viungo vingi, na sisi basi ndio viungo katika Kristo. Na sisi ni viungo katika Kristo. Kuna wakati Yesu anasema yeye ni mzabibu, na sisi ni matawi. Kwa hiyo tunakuwa namna hiyo. Labda nisome maneno ya Mungu, baada ya hapo tutaendelea kuzungumza. Katika kitabu kile cha Warumi sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 6, tutakuwa na maneno mengi sana. Biblia inasema, kwa kuwa kama vile mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Narudia hapo mstari wa 5, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Chini anaeleza anasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali na kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii na kadri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, wenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya. Anazungumza mambo mengi habari, anazungumza zile huduma na namna ya kutumikiana. Lakini kama nilivyosema mstari ule wa 5 nikarudia kwamba vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya pia unaweza kaongezea tu kutoka kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya 12, utaona pia kuanzia mstari wa 12 kuendelea mpaka 27 pale. Hiyo nayo inazungumza habari hii hii ya mwili wa Kristo. Tunaufahamu mwili, uzuri sisi ni miili, ni mwili unaoishi. Kwa hiyo tunajifahamu vizuri sana. Unaweza ukauchambua kwa kiwango kikubwa sana mwili, namna ambavyo unashirikiana. Mathalan ni jambo dogo sana. Ukiona kuna kakitu kanakimbilia machoni, utaona mkono unawahi kukimbia kwenda kushika, ili kwamba hicho kitu kisije kikaharibu jicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mwili una coordination kubwa sana.
Wanasayansi nadhani wanaweza kutafsiri vizuri, lakini hata sisi tunaoona kila kiungo kina kazi yake. Kila kiungo kinafanya kazi yake. Na kila kiungo kikifanya kazi yake ndio tunaona huu mwili ulioko nadhifu. Unamwona mtu anatembea barabarani amevaa, kuna viungo vingi vimehusika. Unamwona mtu anatembea yuko nadhifu barabarani, ni kwa sababu viungo karibu vingi vimefanya kazi kabla ya kuanza kumwona anatembea amependeza yuko barabarani. Kuna mkono umetumika, umeshika sabuni, umeshika maji, umepitisha, umesafisha, umefanya hiki na hiki. Kuna macho yametumika, yameona kwamba kama ni nywele zimekaa sawa sawa, kama ni mafuta yamepakwa sawa sawa, kama ni nguo imewekwa sawa sawa, chochote ambacho umekiweka. Kwa hiyo macho na yeye anakagua baada ya kila kitu kufanya kazi yake, viungo vingine kufanya kazi yake. Na ndipo saa mtu anatoka. Na anapotoka miguu inafanya kazi ya kubeba mwili wote, anatembea huko anakoelekea. Ni mfano mdogo tu, lakini ndio coordination ya mwili inavyofanyika, uratibu wa mwili unavyofanyika, kwamba kila kiungo kina kazi yake, kila kiungo kina kazi yake. Hapo sijasema kuna viungo ambavyo havionekani, lakini anasema ukija kwenye Wakorintho utaona anasema kuna vingine vinaonekana kama ni dhaifu sana, lakini Mungu amevipa heshima kwa maana ya kwamba vina kazi kubwa na ambavyo visipofanya kazi, maana yake tayari mtu leo kutakuwa na shida kubwa sana. Mwili mzima utashindwa kufanya kazi. Na ndivyo tunavyoona. Kuna viungo vingine havionekani. Kuna figo, mtu hauioni kwa macho, lakini inafanya kazi kubwa sana. Unaweza ukadharau figo ni nini bwana, haionekani. Labda ngoja nitukuze mikono ambayo inafanya kazi, naweza kulima kama ni kazi ya kulima, naweza kufanya hivi, naweza unaona, au miguu kwamba hii inaniwezesha natembea na kwenda huku. Lakini kila kiungo kina kazi yake muhimu, lakini pia kina limitation au kina kikomo chake. Lazima kiungo kingine kiingilie kufanya kazi. Mdomo una kazi, koo lina kazi, kila kitu, pua zina kazi, hata vidole hivi vidogo vina kazi. Mtu mmoja akaniambia siku moja, anambia ukitaka kujua hata hivi vidole vya miguu vina kazi, angalia mtu ambaye labda bahati mbaya sana imetokea, labda vidole vimekatika huku, aidha kwa ugonjwa au kwa namna yoyote ile. Kimsingi yule mtu hawezi kukimbia. Wapo watu ambao wanakuta bahati mbaya na ugua labda ukoma, vidole vinakatika, yule mtu hawezi kukimbia. Mwili wote unaweza kuwa uko vizuri, kila kitu kiko vizuri, lakini vile vidole vinamfanya asiweze kukimbia. Huo ni mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna ambavyo mwili. Sasa Biblia inazungumza hapa kwenye hiyo Warumi sura ya 12 mstari wa 5, anasema vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Kama unavyouona mwili una viungo vinashirikiana, kama unavyoona mwili una viungo vinashirikiana, na kwa ushirika wa mwili unavyoshirikiana ndivyo unavyoweza kumwona mtu amekamilika, ndivyo unavyoweza kumwona mtu huyu yuko nadhifu, ndivyo unaweza kusema huyu mtu yuko smart, kwa sababu ya viungo vyake vingi vimeshirikiana kumfikisha hapo alipo. Anasema na sisi sasa tu viungo katika Kristo, kiungo kwa mwenzake. Sasa nimesema hapo kwa kifupi sana kwamba viungo hivi vinakuwa vinatumikiana. Huyu anafanya hiki, figo ina kazi yake, ini lina kazi yake, mdomo una kazi yake, unazungumza, unatumika kwa ajili ya kula chakula ambacho kinakwenda kutia nguvu mwili mzima. Bila mdomo, usipokula unaweza ukaishia kufa. Bila kiungo fulani utakuwa na udhaifu fulani, utakuwa haujakamilika. Kwa hiyo anasema vivyo hivyo kama miili yetu ilivyo, na sisi sasa katika Kristo tu viungo, Sisi ni mwili wa Kristo. Kwa hiyo maana yake ni nini sasa? Kila mmoja anapaswa kufanya kitu katika mwili wa Kristo. Na ukitaka ujue ni kwamba kila mmoja yuko tofauti, tuko tofauti. Karama nilionayo mimi sio karama alionayo mwenzangu. Ulionayo wewe sio karama ambayo mimi ninayo. Unaweza kuwa unafahamu kuimba, mimi sifahamu kuimba vizuri. Nikiimba sinaimba sauti ya 5 au ya 6 au ya 7. Lakini kuna mtu anapangilia sauti mpaka unaona Roho Mtakatifu anashuka. Kuna mtu anajua kuhubiri mpaka unaona Mungu anasema na wewe ana kwa ana. Kuna mtu anajua kupiga gitaa chombo. Mtu anajua kuhubiri huko kwenye uinjilisti. Mtu ana karama fulani fulani ambazo zinasaidia kanisa. Mtu ana utaalamu fulani fulani. Hivyo vyote, vitu hivyo vyote ndio ambavyo vinatakiwa kuujenga mwili wa Kristo. Na kama kila mmoja atatumia karama yake, atatumia uwezo wake, atatumia talanta yake ambayo Mungu amempa katika mwili wa Kristo, katika kufaidiana, ndio utakaoona mwili wa Kristo unavyopendeza, unavyostawi, unavyokuwa, na Mungu atatukuzwa. Na hiyo pia ndio itatujenga pia katika ushirika na Kristo au katika ushirika na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo basi sisi kama hatua mojawapo ya kujenga ushirika wetu na Mungu, yatupasa kutumikiana sisi kwa sisi. Sisi kwa maana ya ushirika, washirika, kubebeana mizigo. Na ndio maana kwa kanisa letu la VCCT tunasisitizwa pia sana kukaa katika life centers, kukaa kwenye makanisa ya nyumbani, kuhudhuria, kushiriki kila kinachoelekezwa kule, kwa sababu ndio namna ambayo tunaweza tukatumikiana pia kwa ukaribu. Wakati kuna mtu ana udhaifu, wewe utamtia moyo. Wakati kuna mtu anataka kunyanyuka, tutamsaidia kunyanyuka wote ili anyanyuke. Jana nimesema hapa, kuna wakati kuna mtu anahitaji tu neno la kumtia moyo. Mungu akubariki, endelea mbele. Kwa hapa tunapokuwa kwenye ushirika, tunapokuwa sisi tumekusanyika mwili mmoja katika Kristo, kila kiungo kinaweza kumtia moyo kiungo kingine. Tunakuwa kama viungo, tunashirikiana. Kikifanya hiki kingine kinapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijisikia umechoka, mdomo unasema ngoja nitafute kitu nile, huu mwili utapata nguvu. Ukijisikia huyu amechoka, kuna mwingine atakwenda kumtia moyo. Lakini ukimwona mwingine anapiga hatua fulani, utakwenda pia kumtia moyo zaidi ili akapate kupiga hatua. Na katika kufanya hivyo, mwili wa Kristo unaendelea kustawi. Mwili wa Kristo unaendelea kustawi. Na ukistawi mwili wa Kristo, maana yake utukufu unakwenda kwa Mungu. Utukufu unakuwa ni kwa Bwana. Na ndivyo ambavyo tutaendelea kuimarisha ule ushirika wetu sisi na Mungu. Tutaendelea kujenga ushirika wetu sisi na Mungu, kwa sababu Mungu atatukuzwa. Mungu atatukuzwa. Na kimsingi ndio kitu ambacho anakitaka na ndio amekiagiza hapa, kwamba vivyo hivyo kama mwili ambavyo unashirikiana, kama viungo katika mwili ambavyo vinashirikiana, nasi tunatakiwa kushirikiana. Tujiepushe. Wakati mwingine imekuwa ni changamoto. Unasema, mbona huyu anafanya hivi, mbona huyu anafanya hivi? Nikutie moyo pia, usiangalie madhaifu. Katika ushirikiano, mojawapo ya mambo ambayo tunapaswa kabisa kabisa kuepusha nayo ili tujenge ushirikiano ulio mzuri ni kutokuangalia madhaifu. Lazima ujue watu unaposhirikiana, kila mtu ana mazuri yake, ana mapungufu yake ya hapa na pale. Kwa hiyo tusiangalie madhaifu, tuangalie yaliyo mema kwa watu. Ushirikiano mwingi umevunjika, ushirika mwingi umevunjika kati ya mtu na mtu, na wengine hata katika ndoa umevunjika. Kwa sababu gani? Ukifuatilia ni kwa sababu walikuwa wameconcentrate zaidi kuangalia yale madhaifu ya mwenzake badala ya kuangalia yale mazuri ya mwenzake, na yale madhaifu ukayapuuza au ukamsaidia kuvuka katika yale madhaifu. Kwa hata katika ushirika, wakati mwingine tunashindwa kuwa na ushirika wa karibu sana katika mwili wa Kristo, katika kanisa, Kwa sababu tu ya kuangalia madhaifu ya mtu fulani. Mtu amefanya mazuri yote, siku moja umemwona kama amejikwaa au umesikia tu, na wakati mwingine ni rumors unazibeba. Ah, yule hapana, huyu hapana. Mtumishi wa Bwana mpendwa, na kutia moyo katika ushirika, lazima pia kuna namna ambavyo unatakiwa kuwa mvumilivu, kuweza kuwavumilia watu ili muweze kushirikiana. Lakini nikuhakikishie tu kwamba Mungu anataka sisi tuendelee kushirikiana. Tunafahamu hata mitume wakati fulani walikuwa wanafika mahali kama hawakubaliani kwa mambo fulani fulani na wanaachana njia, basi wewe nenda huku, mimi naenda huku. Lakini haikuwa sababu ya kuwatenga moja kwa moja. Bado walijua kwamba wanamtumikia Mungu. Tuelewe kwamba tunamtumikia Mungu, tunautumikia ule mwili wa Kristo. Tunataka kutengeneza utukufu, mwili wa Kristo ustawi. Kwa hiyo lazima tuendelee kusimama, lazima tuendelee kusimama kwa kutumikiana sisi kwa sisi na kujenga ushirika ulio bora zaidi kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Tunafanya kwa ajili ya kufaidiana sisi kwa sisi. Na najua wakati tunatumika, tunashirikiana kwa pamoja, hata wewe mwenyewe utafaidi. Kwa sababu kuna mambo ambayo sisi ni binadamu, kila mtu ni binadamu. Kuna mambo ambayo tuna udhaifu nayo, hatuwezi kuyatenda sawa sawa, lakini kupitia ushirika tunasaidiana. Kupitia ushirika kuna mtu atakutia moyo, kuna mtu atakusaidia, kuna mtu atakuvusha, kuna mtu atakupa taarifa fulani ambayo itakusaidia kuvuka mahali fulani. Na ndivyo ambavyo kimsingi Mungu ametuumba. Tumeumbwa kwamba hatuwezi kuishi independently, tunategemeana. Mchungaji wetu kiongozi alisema siku moja hapo kwamba tunategemeana mtu na mtu. Kwa hiyo tuimarishe ushirika, ndio itakuwa ni nguvu yetu. Basi nipende kukushukuru wewe ambaye umeweza kufuatilia somo hili mpaka mwisho, na tunakuwa tunafikia hapa mwisho na kuhitimisha katika masomo yetu ya wiki hii. Naamini Mungu atakusaidia, utashirikiana na wenzako, utakuwa mshirika wa karibu, na katika kufanya hivyo Bwana utakuwa unajenga mwili wa Kristo, na Mungu ataendelea kustawisha ushirika, na Mungu ataendelea kukubariki wewe binafsi, lakini na kanisa lake. Tuombe. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili Mungu ya siku hii ya leo. Ninalitukuza na kulinua jina lako Bwana. Asante tena kwa sababu Mungu umezungumza na sisi habari ya ushirika na kutumikiana Bwana, sisi washirika, sisi kwa sisi, katika kujenga ule mwili wa Kristo, katika kujenga ule mwili wako, mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi. Hakika ninalibariki jina lako, hakika ninakutukuza mfalme wa wafalme, kwa sababu wewe ndiye Mungu unayetuwezesha. Najua yamkini Bwana wapo watu ambao waliumia, wapo watu ambao waliumizwa na wakaona Mungu yamkini ushirika hauna faida, lakini Bwana mtakatifu, mtakatifu, kwa maneno yako haya tena Mungu, hebu Bwana katurejee tena ya kwamba Mungu tunahitaji kushiriki, kushirikiana, kujenga mwili wa Kristo, kutumikiana Bwana wa majeshi kwa kadri ya karama ambazo Mungu umetupatia, kila mmoja akapate kutumika katika ushirika huu wa VCCT, naam hata katika shirika mbalimbali alizo huko, hata katika makanisa mbalimbali, hata katika Bwana kazi mbalimbali ambazo zinakutukuza wewe mfalme wa wafalme, Bwana wa majeshi na Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka. Naomba ukatuwezeshe tena kila mmoja tukaweze kuwa washirika walio bora, tukaweze kuwa ni viungo katika kazi yako, tukaweze kuitenda kazi yako kwa namna ambavyo Mungu imetupasa kuitenda. Baba, ninakurudishia sifa na shukurani kwa namna ambavyo Mungu umeendelea kusema nasi habari ya ushirika. Baba, endelea kutuimarisha katika eneo hili, endelea kutusaidia mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, endelea kutuletea pia hata watu walio sahihi katika kushirikiana nao, mfalme wa wafalme, mathalani katika mwili wa Kristo, naamu hata katika kazi zetu, naamu hata katika Bwana biashara zetu, naamu hata katika Bwana mambo mbalimbali tunayoyafanya. Mungu tupe Bwana washirika wa kibiashara walio wema, washirika walio kibiashara Bwana walio wema, washirika wa kibiashara ambao Mungu tutafanya nao na Kwenda Bwana, na ushirika wetu utakwenda kudumu na kuwa na utukufu katika mwili wako mtakatifu mtakatifu. Leta Bwana washirika walio wema katika Bwana kazi zetu, washirika walio wema katika majukumu yetu, washirika walio wema katika kazi ya kila mmoja mtakatifu mtakatifu. Bwana ninakutukuza, Bwana ninakuheshimu, Bwana ninalibariki jina lako. Naamini utaendelea kutuwezesha, naamini utaendelea kutufanikisha. Zaidi ya yote mtakatifu mtakatifu, namwalika Roho Mtakatifu kwa ajili ya kila mmoja mfalme. Bwana akapate kusema na kila mmoja, Bwana akapate kukaa ndani yetu mtakatifu, akiendelea kusema nasi hatua kwa hatua tunaposhirikiana na watu. Bwana kaa pamoja nasi, Bwana tuelekeze, tufunulie mfalme wa wafalme, ili tujue namna ya kushirikiana nao, ili tujue hata vikomo vya kushirikiana nao, ili tujue hata namna Bwana ya kuenenda nao, tujue namna ya kubebeana nao madhaifu yao na madhaifu yetu. Mtakatifu mtakatifu, tunalibariki na kulitukuza jina lako Bwana. Bariki kila mmoja anayefuatilia ibada hii, mbariki mfalme wa wafalme katika maeneo yake anayoyafahamu. Yamkini Bwana iko changamoto anayoipitia katika ushirika, yamkini iko changamoto, yamkini yako maswali. Baba, naomba ukapate kuonekana kupitia Roho Mtakatifu kijibu maswali yake, kupitia Roho Mtakatifu kijifunua kwake na kuyajibu maswali yake mtakatifu. Na zaidi Mungu, nia ikawe Bwana ni kuboresha ushirika wake Bwana katika mwili wako, katika mwili wa Kristo, ili Bwana ukazidi kujengwa mwili wa Kristo kwa utukufu wa jina lako na kwa ajili ya kazi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen, amen. Basi tunafika mwisho wa kipindi hiki. Mungu akubariki. Tutakutana tena kwa juma lijalo. Endelea kufuatilia kwenye chaneli zetu za mtandao kwa YouTube pamoja na chaneli mbalimbali za VCCT. Utaendelea kupata mengi yanatoka katika madhabahu ya Bwana kupitia mchungaji Dr. Huruma Nkone. Mungu akubariki sana. Asubuhi njema. Amen.